Taka kuna siri katika kuimba. Ndio maana yote tunayoyafanya yataisha, lakini kuimba kutakoma. Ndio maana hata leo Mungu akitaka kusema na wewe, kwa jambo ambalo labda unaliomba, mara nyingi huwa anatanguliza wimbo ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nimeona kwangu mara nyingi. Naweza nikawa namwomba Mungu jambo fulani, lakini utaletwa wimbo. Ule wimbo unapoimba ndani, najua haya ni majibu ya kile nilichomwomba Mungu. Nilikwambia juzi, niliwahi kuletewa wimbo ule wa Boaz. Kwa sababu ya kuharibika kwa nyimbo sasa. Yaani walioingia kwenye uimbaji wengi hawako sahihi. Kwa hiyo mimi nilikuwa sipendi kabisa kusikiliza hizi nyimbo za saizi saizi. Nilikuwa nikiangalia nyimbo, nikisikiliza nyimbo ni zile za zamani, Ulyankulu huko, sijui huko nyuma nyuma huko. Kwa sababu niliona yani nikiziangalia na walivyovaa na cheza yao, nilikuwa naona zinanitoa. Kwa hiyo nilitokea kuzichukia hizi nyimbo za saizi saizi. Lakini siku hiyo nimemwomba Mungu sana juu ya jambo fulani. Nilipolala nikaletewa wimbo. Kwanza ikaletwa picha ya kile ambacho nimeomba, namna Mungu atakavyofanya, alafu nikiwa katika kushangaa hayo nikaletewa wimbo wa Mungu mwenye ishara na maajabu. Uliimba ule wimbo mpaka naamka, unaimba ndani. Sasa kwa sababu nilikuwa sijui ni nani kaimba, nikachukua asubuhi simu, kwa sababu mpaka asubuhi bado unaimba Mungu mwenye ishara na maajabu na kuimbia mfalme wa wafalme. Nikasema na mimi nikachukua simu nikajiunga, kaenda kwenye YouTube nikaandika hivyo hivyo Mungu mwenye ishara na maajabu. Nikaona amekuja Duncan. Bonyeza hivi. He, ule ule uliokuwa unaimba usiku. Bwana asifiwe sana. Niliusikiliza huo wimbo siku nzima. Yaani nilitembea na foni, weka bando la 5,000. Kwa sababu nilichoomba, nilichoonyeshwa usiku na niliposhindiliwa na huo wimbo. Wimbo ndo ukabaki umebaki hapa. Na kuinua mfalme wa wafalme, umetamalaki duniani kote. Sasa ukiimba vile napata na ile picha iliyokuwa naonyesha usiku. Nasema kumbe hata waimbaji saizi wako wanaoimba wa Mungu kabisa. Sasa nikiwa pale nikawa namsimulia Tito sijui na nani yule. Tito ananiambia huyu Duncan yuko vizuri. Juzi ameimbisha tamasha moja Mwanza, watu wamelala chali, yani watu wamefojika kuomba. Yaani amewajaza watu nguvu za Mungu. Sasa basi nimeletewa wimbo wake usiku bwana. Mimi nilikuwa sijui. Bwana asifiwe sana. Anajibu ninachoomba kwa wimbo. Ndio Debora anasema mimi nitaimba. Yaani amekaa amewaza kwa alichotufanyia Mungu, nini nirudishe? Nitaimba. Miriam naye ameangalia mchezo uliochezeka pale baharini. Akasema mimi ninaimba. Musa umeshindwa kuhubiri, Haruni umeshindwa kutangaza ukuu wa Mungu, mimi natangaza kwa njia ya kuimba. Akachukua matari, wamama wakawa nyuma yake. Ndio maana angalia hata kwaya, wengi wanaoimba ni wamama. Wababa hatujui tuko wapi. Kiburi cha Sauli. Wewe angalia hata kwaya yetu hapa, angalia kwaya ya kanisa. Nakuta vijana wachache. Wale wale ambao wapo kwenye kwaya ya vijana wale wale. Yaani wengine unaona ni kama upuuzi fulani, lakini tungejua kuna siri kwenye kuimba. Angalia tenzi za rohoni. Bwana asifiwe sana. Kila tenzi ina tukio lake. Zile tenzi unazoziona, siku nitakuja na kitabu cha historia nikuchambulie tenzi moja baada ya nyingine. Kila tenzi iliyoimbwa kuna tukio lilitokea, alafu baada ya ile tukio yule mtu akapewa wimbo. Kila tenzi unayoona, hizi zinaitwa tenzi za rohoni. Yaani mtu alikumbana na tukio fulani, alafu Mungu akampa wimbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa mfano nakumbuka tenzi ile ya nionapo amani 23, si ndio? Nionapo amani kama shwari. Yule aliyeimba ile tenzi ilikuwa hivi: alifiwa na mwanae. Alifiwa na mwanae kipenzi kabisa wa kiume.
Nafikiri ndo alikuwa wa pekee. Alikufa. Alipokufa yule mtoto wa kiume, wakamaliza ule msiba, na alikufa tu ghafla, yani hakuumwa kivile, ilikuwa kama tukio tu la kushitukiza. Alipomaliza ule msiba, akasema sasa mimi na familia yangu, kwa sababu ya lililotokea, yani kama tutoke out. Bwana asifiwe sana. Yani kama hapo wewe umefiwa hapa Dar es Salaam, nasema ngoja tuende Zanzibar, tukakae kule hoteli hata wiki moja. Wenzetu wazungu wako hivi. Yaani ndio maana unaona wanakuja huku kuangalia mlima Kilimanjaro, kuangalia wanyama. Sisi tuko humu tunaona upuuzi fulani. Yeye mwenzako anatumia hela nyingi kutoka huko nje kuja kushangaa mlima Kilimanjaro. Sisi tunao hapa hapo naona. Sasa baada ya ule msiba akasema ngoja tutoke na familia yote tukajiliwaze nchi fulani, tukakae kule, yani kama kujisahaulisha kwa yaliyotupata. Ondoka yeye na mke wake na watoto wote. Bwana alitanguliza familia, tanguliza mke na watoto. Bwana asifiwe sana. Wakiwa wanaenda wanatumia usafiri wa meli. Ile meli ikapata hitilafu njiani, ikaenda ikazama taratibu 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 taratibu. Taarifa zikaanza kutangaza meli fulani iliondoka mahala fulani kuelekea mji fulani. Taarifa zilizotufikia tumeambiwa imepata tatizo na imezama. Anasikia ile taarifa, anakumbuka meli hiyo hiyo ndo amepakiza familia yake. Fikiria umepoteza mtoto, umebaki na mke na watoto kadhaa, umewatanguliza na wenyewe wamepata tatizo. Kwa hiyo akachukua usafiri wa boti kwenda, kwa sababu walisema watu waliokuwa na ndugu zao tunaweza tukaenda, na yeye akaenda. Kufika kule, katika watu waliookolewa na mke wake akawa ameokolewa, lakini wakawa wamepoteza watoto wote. Hali ya mke wake pamoja na kuokolewa ilikuwa si nzuri, kamwaisha hospitali, akafia kule hospitali. Ameokolewa lakini ameenda kufia wapi? Akabaki yeye kama yeye. Nafikiria ameokoka na anamtumikia Mungu. Kama wewe unafanyaje? Akiwa katika hali hiyo, hajui cha kufanya. Poteza mtoto wake wa kwanza, poteza familia, poteza na mke sasa. Akiwa katika taharuki hiyo, hajui nifanyeje. Yaani haelewi unaliaje, namlilia nani sasa? Wote wameondoka. Ndio ukaletwa huo wimbo ndani yake, nionapo amani kama shwari. Ndio maana unaona kule mabeti ya mbele anasema, ingawa shetani utanitesa, lakini nitajipa moyo. Bwana asifiwe sana. Unaona kuna siri kwenye kuimba. Fikiria katika ugumu huo angeweza kuchukua hatua mbaya ya kujiua, kwamba mimi nimebaki sasa nafanya nini? Kama wote wameondoka, acha tukaonane huko huko. Kama kuna kuonana bandarini, acha tukaonane huko bandarini. Lakini akiwa katika taharuki hiyo na majonzi hayo, Roho Mtakatifu anampa wimbo, nionapo amani kama shwari. Kama inaimbaje? Mimi mwenyewe naujua, nashangaa shetani anakengeusha tu hapa. Amani onapo shida, kwa mambo yote umenijulisha, ni salama rohoni mwangu, salama rohoni, ni salama rohoni Umenitesa, lakini Yesu ameona unyonge wangu, ameona nilivyoumia, ameona nilivyokunjika, yani niko kwenye unyonge ambao siwezi kuelezea. Kristo ameona unyonge wangu. Naona ndio mnaharibiwa, ndio mnaharibiwa, wanaachia mpaka ndoa, wanaachia mpaka lango la ndoa, wanaachia mpaka lango la elimu lisije likaingia kwa watoto wako, wanaliachia, wanaliachia lango la ndoa, wanaliachia lango la uchumi, wanaliachia, wanaliachia. Wamepatikana, wamepatikana. Majeshi ya Bwana wa Israeli yamewakamata, mmekamatwa na majeshi ya Bwana. Majeshi ya Bwana yamewakamata, majeshi ya Mungu wa Israeli yamewakamata, mmekamatwa, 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 saa 9, mmekamatwa, mmekamatwa, mmekamatwa. Pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu, pigwa kwa jina la Yesu. Ponda hizo madhabahu, ponda hizo madhabahu, pigwa kwa jina la Yesu. Ndio.
Hauna uhalali wa kuendelea kumshikilia, hauna uhalali wa kuendelea kumshikilia, hauna uhalali wewe pepo mchafu, hauna uhalali, hauna uhalali, hauna uhalali, hauna uhalali, hauna uhalali, hauna uhalali kwa mamlaka ya jina la Yesu. Roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kukata tamaa inaharibiwa, inaharibiwa. Hiyo roho ya kukata tamaa inaharibiwa. Hiyo roho ya mawazo mabaya, hiyo roho ya mawazo mabaya inaiharibiwa kwa moto. Toka njia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Anatolewa kwenye hayo magereza, anatolewa kwenye magereza, anatolewa kwenye magereza, kwenye magereza. Tunapiga kwa jina
Pigwa madhabahu ya Mungu, pigwa kwa jina la Yesu. Uwekwe huru, uwekwe huru, uwekwe huru. Hiyo madhabahu inakushika, madhabahu ya mateso, madhabahu ya maumivu, madhabahu ya uchovu, madhabahu ya kutominika, inavunjwa, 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 inavunjwa. Ninaipigika.
Roho ya mauti imekamatwa, roho ya mauti imekamatwa, roho ya mauti imekamatwa. Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, roho ya mauti. Hiyo roho ya mauti inaharibiwa, roho ya mauti inaharibiwa, roho ya mauti inaharibiwa, roho ya mauti inaharibiwa, ndio mpaka kwa mtoto unapeleka moto. Roho ya mauti inaharibiwa mpaka kwa mtoto, mpaka kwa mtoto, mpaka kwa mtoto. Hiyo mauti, hiyo mauti haina mamlaka, haina mamlaka, haina mamlaka. Pigwa kwa moto, pigwa kwa moto, pigwa kwa jina la Yesu. Sikia nikwambie, wewe unajifanya kwamba hutaki kujidhihirisha mahali popote ulipo. Mungu yeye ni niko ambaye niko, yeye aliumba mbingu na nchi, yeye anajua misingi yote ya dunia. Ninamruhusu Mungu apite pale ulipokaa, pale ulipojiwekeza. Kidole cha Mungu kimepita juu yako, kidole cha Mungu kikuguse, ndio kidole cha Mungu kikuguse pale uliko, pale uliko, pale uliko, pale uliko. Mungu apite, Yesu apite, kidole cha Mungu kiwe juu yako, kiwe juu yako, kiwe juu yako. Hautavumilia, hautavumilia, hautavumilia. Uweza wa Mungu unapita kila mahali ulipojikalisha hizo roho chafu,
Ninafungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninafungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.